Takuwa na somo fupi sana linalosema mauti ipo sufuriani. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 38 na 39. Somo mwingine atafungua Kutoka 15:26 na Kumbukumbu la Torati 28:22. Soma.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, nao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa,
Tereka sufuria kubwa, endelea.
uwapikie wana wa manabii.
Uwapikie wana wa manabii.
Mstari wa 39. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
Endelea.
Mstari wa 40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Mstari wa 41. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hawakuwamo kitu kibaya sufuriani.
Makofi kwa Bwana, makofi. Bwana. Bwana. Yale makofi sio ya matumaini, piga makofi ya matumaini makubwa. Kutoka.
Kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 26 nasema, akawaambia kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana. Utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zako.
Ongeza sauti yako.
Mstari wa 26, akawaambia kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako yoyote maradhi niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakalifikiria Elimu palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Sura ya 16. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa Wanaisraeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko katika Elimu na Sinai siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima na wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko baharini. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tukalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile katika bara hii, ili kutuua njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akawaambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayotolea ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko watakayokota kila siku. Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia Bwana. Na sisi tunani hata kumnung'unikia? Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle kakinai, kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mlionung'unika yeye, na sisi tunani?
Kamata break pale. Tuendelee.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 22. Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utawakimbia mbele yao kwa njia saba.
Kamata break hapo. Mauti ipo sufuriani.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, kimefika kipindi ambacho duniani hapa tunapoishi tusitembee kama watu ambao hatuna.
Amin. Amen. Amin.
Na mwisho.
Hapana.
Kila mtu ana mwisho wake.
Amen.
Na mwisho ni lazima ufikirie, kwa sababu mwisho ndio mkuu kuliko mwanzo.
Lazima. Amen. Amen.
Kuzaliwa, hata panya wanazaliwa, lakini wanauawa kwa dawa gani?
Amen. Amen.
Wanakufa kwa kifo gani?
Amen.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Dunia tulionayo, uzima umewafanya watu wamejisahau.
Amen. Amen.
Wanajiona kama dunia ni yao.
Amen.
Wanaona kama elimu ndio kila kitu.
Amen.
Wanaona kama mali ndio kila kitu.
Amen. Amen.
Hawahesabu utu, hawaangalii Mungu.
Amen. Amen.
Wametanguliza mbele ubinafsi na masilahi yao.
Amen. Amen. My Lord.
Ule uchawi tunaoununua hapa duniani una mwisho wake.
Amen. Amina.
Na Biblia ilishatabiri kwenye kitabu cha Isaya 47, anasema sasa na wasimame sasa hao ambao waganga uliowategemea, kwa sababu wote wataanguka, wataanguka na uchawi wao waliojitaabisha toka ujana wao utakuwa sio kitu tena.
Tayari. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Unaowafata waganga ni binadamu.
Amina.
Unaowafata wachawi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wiki hii nimekutana na mama mmoja anatokwa na damu masaa 24 kwa muda mrefu sasa.
Amen. Amen. Amina.
Kumwangalia nikaona ni Mngoni.
Ehe.
Hebu sema ehe. Naona Wangoni walivyotega masikio. Nikamuuliza, mbona naona uking'olewa nywele kwenye sehemu za siri?
Amen. My Lord.
Akaniambia huyu ni shangazi yangu.
Amen.
Nikamuuliza kulikoni? Akasema tulichezwa ngoma kwenye mila ya kupevuka kama kuvunja ungo.
Amen. Amina. Amen.
Sasa ndio akanitoa nywele.
Amen.
Na zile nywele walining'oa bila ganzi, bila wembe, bila mkasi.
My Lord. Amen. Amina.
Wangoni wote hoi. Kuna ngoma za kichawi.
Amen.
Kuna mila za kichawi.
Zipo.
Leo Wamasai wameacha kukeketa wakina dada.
Amina. Amen.
Leo watu wamechukiana.
Amina.
Hata wengine hawasalimiani.
Amen.
Wakikutana wanakimbiana.
Amina.
Kwa sababu wanapandikizwa masumu.
Amen.
Biblia haijaturuhusu kuwafanya watu kuwa wakwetu. Maandiko yanasema kawafanyeni mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Yesu wana wa Yesu Kristo. Mkisha kuifahamu kweli ndio itawaweka huru. Mtu asiwafunge kwa mila za kwao za chuki.
Amina.
Ndio maana mimi siongozi mtu sala ya toba kwangu.
Amen.
Nikwambie Bwana sema leo nilikuwa mzizi na naokoka najiunga hapa. Ujiunge wapi?
Amin.
Kwanza midudu yako hiyo kama hujaamua kuimaliza, hujaamua kudili naye, unaweza ukatugeukia humu ndani ukaanza kututukana.
Amen. Amin. Amen.
Sisi tunatafuta watu wanyenyekevu ambao wako tayari kuungana na sisi kwa ajili ya kucharanga shetani, kufyeka msitu wa ibilisi, kufyeka msitu wa mashetani, kufyeka msitu wa waganga, wachawi na washirikina ulioko Tanzania.
Amin. Amina.
Sema amina.
Amen.
Hatukukatazi kujiunga hapa, lakini hatutaki ushabiki wa dini wala dhehebu.
Amina. Amen.
Ukimkuta mgonjwa mwambie twende kwa kuhani wangu akakuombee.
Twende. Amen.
Ukimkuta mwenye matatizo twende kwa kuhani muonaji akakuambie chanzo cha matatizo yako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Lakini mambo ya kukuambia Bwana hapa ujiunge hapa nini, hiyo kitu hamna.
Amina.
Mimi ninao watu wengi wako mpaka Ulaya na wanasali kupitia YouTube.
Amen. Amina.
Wanasali kupitia Facebook.
Ya dhahabu. Nimekuja kurejesha thamani yako iliyopotea kwenye ndoa, iliyopotea kwenye maisha. Leo vijana wanapishana na wewe njiani kwa sababu hawakuoni, lakini baada ya leo watakutafuta, wataenda mpaka kijijini, wataanza kuzunguka namba za simu wakitafuta, tunampataje, tutamkuta wapi, tutakutanaje naye.
Asante Bwana Yesu.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Wangapi wako tayari kung'aa kama dhahabu?
Niko tayari Baba.
Wangapi wako tayari thamani yao kuitanuka, kuinuka?
Niko tayari Baba.
Miaka nenda na kurudi, dhahabu haishuki thamani. Ndicho Bwana anakwenda kukifanya kwenye maisha yako. Sema upako wa dhahabu njoo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Umevaa shaba sasa imetoka.
Amina.
Umevaa sana shaba imetosha. Pete shaba, hereni shaba, na Tanzania ina madini yote. Nani kakuloga? Pokea upako wa dhahabu kuanzia sasa. Ninaiona engagement yako ikiwa dhahabu imebeba na madini makubwa juu yake. Ninaona pete ya ndoa ikiwa dhahabu. Ninaona ukiwa unahangaika kwenye masonara ukitafuta cheni. Ninaona hautaingia tena kwenye shamba. Unaanza kutafuta dhahabu sasa, kwa sababu thamani ya maisha yako Bwana atakuwa ameibadilisha.
Asante Bwana Yesu.
Hili ni vazi la kinabii.
Amina.
Ukiniona nimevaa hivi, ujue kuna unabii fulani leo unatokea kwenye maisha yako. Kwa nini amina imekuwa fupi mno?
Amina.
Mauti iko sufuria.
Amina.
Kuna mauti za aina mbili. Mauti ya kwanza ni ya kiroho.
Amina.
Na ni hii ni hatari kuliko mauti ya kimwili. Watu wengi wamekufa kiroho.
Amina.
Hawana masikio ya kiroho. Hawana macho ya kiroho. Hawana ufahamu wa kiroho. Hawana nguvu za kiroho. Ndoto zimepotea. Watu hawa wamepoteza sauti ya Mungu. Watu hawa wamepoteza matumaini. Sio waombaji katika roho, sio watu wanao karama za rohoni, ni watu wamekufa rohoni. Nimetumwa leo, mafuta utakayoyakanyaga hapa yatakwenda kutibua karama na vipawa vilivyoko ndani yako. Vilikuwa vimekufa kwa sababu ya mila, leo vitafufuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mauti iko sufuria.
Amina.
Wana wa manabii. Sema amina.
Amina.
Wana wa manabii. Tafsiri ya wana wa manabii ni wanafunzi wa chuo cha kinabii.
Amina.
Yaani wale waliojifunza kwa manabii ili wawe manabii.
Amina.
Katika zamani hizi waliitwa thenashara, baadaye wakaitwa wanafunzi wa Yesu. Manake wanaojifunza chuo cha Yesu Kristo ili wamtumikie Yesu wanaitwa wana wa manabii. Zamani waliitwa wana wa manabii, sio watoto waliozaliwa kwenye kiuno cha manabii, wale waliojishusha. Bwana anasema Filipo, usipojishusha ukawa kama mtoto mdogo ukazaliwa mara ya pili, hauwezi kuingia ufalme wa Mungu. Akamwambia, yanawezekanaje mambo haya? Mimi katika uzee wangu nitaingia tena tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena? Akamwambia, umekuwa mtu mkubwa, umekuwa mwalimu wa Torati, usiyajua haya mambo kwa miaka yote. Hebu sema amina popote ulipo. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kinachozaliwa kwa roho ni roho. Kuna mafanikio yanatakiwa yaanze kuzaliwa rohoni. Ukiomba majibu.
Maarifa ya rohoni, inarudishiwa ubunifu wa rohoni. Wanaanza kubuni namna ya kumtandika shetani usiku na mchana. Sioni mwanamke mchawi akiendelea kuishi ndani ya moyo kwa sababu ya nguvu nyingi ambazo Bwana Yesu amekusudia kuzileta ndani yao. Bwana alipowaona ndio wakimwendea, alisema waacheni wafu wawazike wafu wao.
Amina. Amen.
Aliwaona wametangulia kufa.
Amina.
Hapo ndipo Ezekieli atakaposema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kama unataka kuwa hai rohoni, acha dhambi kuanzia sasa. Utapokea nguvu za rohoni, utapokea macho ya rohoni. Acha zinaa kuanzia sasa. Mwana wa manabii wanalalamika, mauti imeingia sufuria, iko ndani ya sufuria. Unaweza ukajiona mzima kwa sababu afya yako ni nzima, lakini kwa sababu rohoni hauna uzima, maisha yako yamekufa. Hivi karibuni unaenda kuitwa maskini, hivi karibuni unaenda kumalizia mauti.
Amina. My Lord.
Mauti ya kwanza ni ya rohoni.
Amen.
Mauti ya pili ni ya mwilini.
Amen.
Mauti ya mwilini ni ya zile siku za kuishi.
Amina. Amen.
Nayo ina sura mbili.
Amina.
Ina sura ya kafara.
Amen.
Kwa maana ya kuchukuliwa msukule.
Amina.
Watu ambao baba hawajajua kafara iliyotolewa na Mungu kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
Amen. Amina.
Mwisho wa siku wao ndio wamegeuka kuwa kafara za watu wenye nguvu kwenye maukoo zao, ambao wenye nguvu kwenye familia zao.
Amina.
Wamekuwa matajiri kwa ajili ya damu zao. Wamekuwa matajiri kwa ajili ya kafara zao.
Amina.
Wamewaibia nyota zao kwa sababu hawakumtambua yeye Yesu ambaye alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, akafanya kafara ya damu yake na kumnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa, akawafanya kuwa wafalme na makuhani, na sasa wanamiliki juu ya nchi.
Amen.
Mauti iko sufuria.
Amina.
Kanisa limevamiwa.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Elisha.
Amina.
Wakati wakitafuta chakula, wana wa manabii wakaenda kutafuta.
Amen.
Mmoja wapo akaleta matango mwitu.
Amina.
Akapasua pasua na kuyaweka sufuriani.
Amina.
Walipokuwa wanaanza kula, mara ghafla wakasikia mwili umedhoofika.
Ghafla.
Walikuwa wana maombi, nguvu ya kuomba imeisha. Walikuwa wanakesha, nguvu ya kukesha imeisha. Wanasikia mwili umepoza. Wanasikia ile spidi ya kutumika, spidi ya kujifunza imepotea. Wakalipiga yowe, wakasema, Bwana wangu, mtumishi wa Mungu, mauti imeingia sufuriani. Biblia inasema alipokuja Elisha akatazama sufuria, akatafuta unga, akatupa kule, akawaambia, sasa nimeondoa mauti, hakuna kufa tena wala kuzama poza. Kuanzia sasa.
Amen.
Usijaribu kulinganisha kipaji Mungu alichonipa na cha watumishi wengine.
Amina.
Utaua watu wengine kiroho.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati vitu vinafanyika hapa.
Amen.
Utamwambia mchungaji wako, anasema hicho kitu hata kwenye Biblia hakipo.
Oh. Kweli kabisa.
Mwanangu, umepotea.
Oho.
Sasa umepotea, kama sadaka imepungua, uendi unategemea kuvute kwa njia gani?
Hapo sasa.
Si lazima anipachike cheusi kionekane cheupe.
Lazima Amen. Hapo tumekuelewa baba.
Mimi sina shida na watu.
Amina.
Mimi nimepewa kazi moja tu ya kusaidia watu.
Amen.
Na bado kuna wengine bado hawajafika hapo.
Amina.
Wanakuja wengine wako mataifa ya mbali. Kwa hiyo mwambie mchungaji wako awe na amani.
Mwambie.
Ukipona utarudi msikitini. Ukipona utarudi kanisani. Ukipona utarudi.
Amina.
Haina haja kutukanana, Freemason nini, hamna.
Hapana.
Wewe mwambie mchungaji usiwe na wasiwasi, nikipona tu unarudi.
Amina.
Ibuka. Sasa jini kama linasaidia watu, si linafaa?
Nzuri kabisa hiyo.
Jini mbaya ni lile linanyonga watu na kunywa damu zao.
Amen.
Wengine wanasema mzimu wa Kilimanjaro wa Mangisina umeibuka. Mangisina aliponya watu
hapo sasa.
Hata kukufuru.
Amen.
Cheti ni nini?
Amen.
Ni kuongezea ujuzi.
Amina.
Kutanua wigo wako.
Amen.
Lakini tunataka kazi hapa, ni kazi tu.
Amen.
Haina maana unasema sisi tuna madigrii, huyo huyo aliyeibuka huko bwana hana digrii wala chochote. Hizo digrii zako zinatusaidia nini?
Hapo sasa.
Si zije zituondolee kazi.
Amen.
Zije zituondoe ukimwi.
Amina.
Zije zikamate manyanga na majini na vibongo na vibongo.
Zije. Amen.
Kama hivi digrii zipo hazina msaada, fungia kabatini nenda kalinde.
Amen.
Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Amina.
Tuna tofauti ya karama.
Amen.
Ingawa roho ni yule yule.
Yule yule. Amen.
Tuna tofauti ya huduma, lakini roho ni yule yule.
Ndio. Yule yule.
Hatuwezi kuwa kichwa wote.
Hapana.
Mwingine mguu, mwingine kidole gumba, lakini sisi Yesu ametuweka hapo mahali ametuweka.
Amina.
Acha tutumike kwa nafasi yetu.
Amen.
Hatutadharau yoyote.
Amina.
Kama anataka aje, na hatumlazimishi kujiunga na sisi.
Aje.
Tunamfundisha ukweli
Amen.
na kumtambulisha kwa Yesu.
Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Mauti iko ndani ya sufuria.
Amina.
Angalia sana watu unaokutana nao hapa.
Amen.
Watakao kuua kiroho wako humu humu.
Amina.
Na ukitaka ufe kiroho, anza kuonesha nguvu za Yesu.
Amen. Amen.
Ukija utapokewa, karibu mpendwa, kaa hapa, wanakufuta, leo unataka, una shida gani nini? Ukishakaa hapa, ukaanza kuonesha nguvu za Yesu, ukaanza kutikisa ngome, ukawa na spidi kuwazidi walioko hapa, wataanza kukuweka kikao.
Amen. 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 Amina.
Unajiweka kimbelembele hapa, umetukuta hapa.
Amina.
Wewe ndio unajifanya. Na usikubali kukaa chini na aliyekaa.
Amina.
Ukikuta wachawi wamemkalisha jirani yako, ndio wewe simama, ruka ruka, tembea tembea, jishughulishe. Imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Haina maana ya kuja hapa ukae, ingia kazini, uone mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Mimi nashangaa watu, ikifika muda wa matendo ya imani, tuinuke twende tukatoe.
Amen. Ndio.
Tukatoe.
Amen.
Unaona anaanza kuangalia nani anainuka, nani asipoona anatulia.
My Lord.
Hamna. Sauti inayotoka madhabahuni ni ya kwako binafsi, ni maelekezo ya kwako binafsi.
Amen. Amina.
Unavyochelewa kusubiria mwingine watakuwahi kuchukua baraka zako.
Amina.
Ndio vile maandiko yanavyosema, mgonjwa aliyekuwa amepooza kwa miaka 38 alikuwa ameketi kwenye mlango wa birika la Siloamu lenye matao matano.
Amen. Amina.
Kwenye mlango wa kondoo.
Amen.
Biblia inasema analalamika.
Amen.
Anasema mtu wa kwanza anayewahi ndiye anayepona, ndiye anayebarikiwa, ndiye anayeinuliwa.
Amina. Amen.
Sasa mimi sina wa kunitia birika.
Sina. Amen.
Unapoisikia sauti ya Mungu, chomoka, wahi ule upako mbichi mbichi.
Amen.
Hata kama ni kidogo unacho.
Amina.
Jiweke mbele mbele.
Amen.
Usiwe mkia mkia.
Hapana.
Wala usijidharau.
Amen.
Mbele za Yesu.
Amina.
Anaposimama madhabahuni, anatafuta wanafunzi bora, anatafuta watu waliochangamka roho, ili awajaze karama na vipawa, awajaze upako na baraka nyingi alizotupa.
Amen.
Bwana anasema, sitatia maradhi juu yako.
Amina. Amen. Amina.
Mimi ndio Bwana nikuponyaye.
Yes. Yes.
Magonjwa niliyowapa Wamisri sitayaweka ndani yako.
Yote. Amina.
Leo mauti ya pili inasababishwa na magonjwa.
Amina.
Na magonjwa haya tumemuona Kumbukumbu la Torati akiyaelezea ya kwamba ni magonjwa sugu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na hapo ndipo palipo na siri ya ugonjwa wa ukimwi.
Amen.
Watu wengi wanasema kwamba ukimwi ni ugonjwa mgeni.
Ndio. Amen.
Ni mgeni kwako usiyejua maandiko matakatifu.
Amina.
Hebu wasomee ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 22. Soma pale. Soma kuanzia wa 21.
Mimi nasoma kwa jina la Yesu. Bwana atakuambatanisha na tauni.
Tauni ni roho ya magonjwa sugu.
Amen.
Na mara nyingi ilipewa jina hili tauni.
Amen.
Ni magonjwa yaliyokuwa yanafanyika hasa kwenye miji mikubwa ya kibiashara.
Amen.
Ambapo watu wenye mali wananunua ngono.
Amina.
Wananunua zinaa.
Amen.
Ndio hii roho imewekwa pale.
Amen.
Leo tuko Dar es Salaam hapa. Kuna roho iko hapa Dar es Salaam.
Amen.
Ambapo roho hii ya Dar es Salaam ya Wazaramu iko hapa.
Amen. Amina.
Ni roho imewafanya watu wa Dar es Salaam Wazaramu, hauwezi kukuta magorofa, huwezi kukuta vitu vyote vimeoteshwa, masheni, masupermarket na vitu vyote, huwezi kukuta Wazaramu.
Amen.
Sawa, wote wamepelekwa vijijini.
Amen.
Kariakoo ilikuwa ni ya Wazaramu.
Amen.
Lakini leo ni Wachaga na watu ndio wameotesha magorofa kule Kariakoo.
Amina.
Na wamewanunua na kuwahamisha.
Amen.
Kuwapeleka vijijini.
Amina.
Ila ile mizimu yao umeshaiweza.
Amen. Amina. Hapo sasa.
Leo angalia barabara hizi za Moshi.
Amen.
Unakutana na misafara ya magari zikipeleka maiti.
Amina.
Kurudisha maiti vijijini.
Amen.
Kwa sababu hawajakuwa na uwezo wa kudhibiti hivi vitu vilivyoko hapa.
Bado. Amen.
Mahali popote unapokwenda, kuna wenyeji.
Amen. Amina.
Na wenyeji sio wale waliozaliwa na wanalala na kuamka.
Hapana. Hapana.
Wanaokula na kulala.
Hapana.
Wenyeji ni wachawi.
Amen.
Mizimu wanayoitegemea kwenye hiyo ardhi.
Oho.
Wanaoondoka wengi wanaondoka wanarudishwa na magonjwa ya ukimwi.
Amen.
Na ni magonjwa ya zinaa.
Amina.
Soma.
Hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
Nchi uingiayo kwa kufanya nini?
Kwa kuimiliki.
Umekuja kumiliki Dar es Salaam kwako?
Hapo sasa.
Ni lazima kwanza uwe na upako.
Amen.
Kuna namna ya kumiliki unapotaka kujenga Dar es Salaam.
Amen.
La sivyo unaweza ukaharakisha siku zako za kufa mapema sana.
Amina.
Mwanadamu ana maeneo mawili tu ya kuishi.
Amen.
Nyumba na kaburi.
Amina.
Kwa hiyo wakiona unajenga kwao, kinachofuata wanakuandalia kaburi.
Amen. Amen.
Tuachie mji wetu.
Amina.
Unaanza kulala, ambaye aliwahi kulala hapa akaota yuko hapa hapa ainuke. Unalala Dar es Salaam, ndoto ni kijijini kwenu.
Amina.
Huku kwenu
hapo sasa.
Kule damu yako ile ya nifasi.
Amen.
Ile damu ya uzazi ilikomwagikia ndiko nafsi yako iliko
ile kule kule. Amen.
Huku kiwiliwili.
Amina.
Ndio maana huko hapa ukikumbuka mama, nimemkumbuka mama yangu, taenda hata mwaka mpya au Krismasi.
Oh. Amina.
Rudi kwenu katambike.
Rudi.
Huu mji si wenu.
Amen.
Huu una wenyewe.
Amina.
Kwa sababu ninyi ni wana matambiko.
Amen.
Lakini kama umeingia kwenye madhabahu hii, tambiko ni moja tu la damu ya Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na ukisha tambikiwa na Yesu, mawazo yako sio ya kurudi tena kijijini.
Amina.
Unakuwa na future oriented. Unakuwa ni mtu wa kufikiria kwenda mbele, kutatua matatizo kwenda mbele. Hapa Dar es Salaam ni njia panda.
Shindwa kukuoa.
Amen.
Hao wanawake wa Kichaga wamesema mimi na Mnyakyusa mbali mbali.
Amen.
Wanasema mimi na niolewe na Mwayo. Niolewe mimi na Msukuma. Haja anisukume.
Amen.
Hii wewe umeshaapa viapo vyote, makabila yote una tabia zao. Kilichoko mimi kukuombea uolewe Amerika, ukutane na mzungu. Nenda Amerika, tutumie dola, tutumie mitumba.
Amen.
Amina popote pale ulipo. Kinatakiwa kifike mahali.
Amen.
Ifike mahali.
Amen.
Historia ya maisha yako Yesu aibadilishe.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Mpaka nchi wingi yayo kuimiliki, nitakuondoa.
Amen. Amina.
Nyosha mikono, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Nimemiliki Dar es Salaam.
Nimemiliki Dar es Salaam.
Na biashara yangu itakuwa Dar es Salaam.
Biashara yangu itakuwa Dar es Salaam.
Na miradi yangu itakuwa Dar es Salaam.
Na miradi yangu itakuwa Dar es Salaam.
Naomba usiniondoe.
Naomba usiniondoe.
Wala usiondoe mali zangu.
Wala usiondoe mali zangu.
Wala usinifungie kipato.
Wala usinifungie kipato.
Katika nchi hii ninayoimiliki.
Katika nchi hii ninayoimiliki.
Nipe kibali kwa damu ya Yesu Kristo.
Nipe kibali Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Asante Bwana Yesu.
Leo nilitaka kuzungumzia nguvu ya damu ya nifasi.
Amen. Amina.
Damu ya nifasi.
Amen.
Nayo ina siku 7 katika kuisha mwilini.
Amen.
Ambapo mwanamke anazo hizo damu.
Amen.
Mwanamke ana damu tatu.
Amina.
Damu ya uzazi.
Amen.
Damu ya nifasi.
Amina.
Na damu ya kila mwezi.
Amen.
Hii damu ya nifasi ni ile damu inayomwagika wakati unapozaliwa.
Amen. Amina.
Ilimwagikia wapi?
Wapi?
Wale ndio wana dhamana ya kukukabidhi popote.
Amina.
Ndio maana zamani waliitwa wakunga.
Amen.
Walikuwa na kitu fulani cha ziada.
Amina.
Kuliko binadamu wengine.
Tukomboe Baba. Amen.
Mauti ipo
sufuriani.
Ipo sufuriani.
Amen.
Kanisa limevamiwa.
Amen.
Magonjwa haya ya zinaa, ya ukimwi.
Amina. Amen.
Hebu tuoneshe magonjwa haya, tuoneshe.
Mstari wa 22. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu.
Kifua kikuu TB ni ugonjwa, dalili moja ya ugonjwa wa ukimwi TB. Unaweza ukawa na TB usiwe na ukimwi.
Amen.
Kwa wataalamu wanavyozungumza.
Amina.
Lakini dalili mojawapo ya kwanza ni TB.
Amen.
Kifua kikuu.
Amina.
Endelea.
Na kwa homa.
Homa za mara kwa mara, ukimwi. Endelea.
Na kwa kuwashwa.
Kuwashwa, mwili unawasha. Endelea.
Na kwa hari ya moto.
Hari ya moto ni mkanda wa jeshi unaitwa ule kuungua upande mmoja. Endelea.
Na kwa upanga.
Upanga. Endelea.
Na kwa ukaufu.
Ukaufu ni kukonda. Leo dawa zimefanya watu wananenepa, lakini zamani walikuwa wanakauka sana. Walikuwa wanakauka manake wanakonda. Endelea.
Na kwa koga.
Koga ni mabaka kwenye mwili, kujitokeza kwenye mwili. Endelea.
Navyo vitakufukuza hata uangamie.
Mstari wa ngapi huko?
Wa 22.
Hebu soma mstari wa 25.
Mstari wa 25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia, na kwa mzoga, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani, na wanyama huko kufukuza.
Endelea.
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri.
Majipu ya Misri, manake ugonjwa, dalili mojawapo za magonjwa haya ni majipu.
Amen.
Itabaki kuwa sukari.
Amen.
Pressure itabaki kuwa pressure.
Amina.
Lakini zinaa ina magonjwa kama 1000.
Amen. Amina. Amen.
Kisonono, kaswende, pangusa, ukimwi.
Amen. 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 Amina.
Kitendo hicho hicho kimoja.
Amen.
Mtu afanyaye zinaa mbele za Mungu, vitu vyote Mungu Samehe kwa wepesi ila zinaa.
Amen.
Kwa sababu zinaa sio Mungu anakuhukumu, unajihukumu mwenyewe.
Amina.
Automatic kwenye mwili wa mwanadamu Mungu ameweka baraka.
Amen.
Ndani ya mwili mbegu zile, damu nyeupe ya kiume, yale maji meupe ya kiume, ndiko Roho Mtakatifu anakokaa.
Amen. Amina. Amen.
Ndiyo nyota ya mwanaume.
Amina.
Mwanamke ana maeneo moja, mayai, eneo linalokaa mayai ya uzazi.
Amen. Amina.
Ndio nyota za mwanamke ziliko.
Amen.
Ndio maana ile damu ya kila mwezi inapoingia lazima kuna mabadiliko yanakuingia, na hapo ndipo palipo mavamizi.
Amen. Amen.
Mchawi akipata kifaa chako kimoja ambacho kinachotoka kwenye ile damu ya kila mwezi, imeisha.
Amen. My Lord.
Kansa atatengeneza ya kizazi, au kukufanya usitosheke na mume wako wala mume wako kutosheka na wewe, au kufanya wanaweza kukuozesha hauna kansa hauna nini, ila unatoka maji si maji, uwele si uwele, fangasi si fangasi.
Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Amina. Amen.
Wanakubadilishia magonjwa na mambo ya kila aina. Mwanaume akiingia kule kwenye chumba cha ndani, akitoka atamani kurudi tena.
Amen. Amina. Amina.
Ni rahisi sana mwanaume mmoja kugombana, lakini si mwanamke aliyejulikana kugombaniwa na wanaume wawili watatu ambao unajua kabisa huyu ametoka kulala naye, huyu ametoka kulala naye.
Amen.
Naongelea tu kawaida kabisa.
Amen.
Kawaida kabisa.
Amina.
Na mwanamke hawezi kujificha kwa mume wake, labda atengeneze magonjwa fake.
Amen.
Kwa sababu ukitoka kulala na mwanaume mwingine, akaacha ile damu yake mwilini, haiishi kwa siku moja.
Amen. Amina. Amina.
Haiishi kwa siku moja.
Amen.
Ndio maana mara nyingi Paulo alikataa wanawake wasihudumu kwenye madhabahu.
Amen.
Kwa sababu kuna damu mbili zinawasumbua.
Amina.
Damu ya kiume, ambayo ni ya maji ya uzazi, na damu nyekundu.
Amen. Amen. Amina.
Ukiwa hauko kwenye damu nyekundu, uko kwenye damu nyeupe ya ndoa yako.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unaposimama mahali patakatifu, na wakati yale maji yakichuruzika mwilini, ni rahisi kupigwa na wachawi.
Amen. Amina. Amen.
Ni rahisi kupigwa na wachawi.
Amen.
Msidanganyike na wachungaji ambao hawawaambii ukweli.
Amen.
Mtakuja kufia madhabahuni.
Amina.
Kama unajua leo usiku ulikuwa unakula ugali wa kitandani,
Amen. Amen.
au unakula mapeazi, maembe, machungwa, mananasi na matango na karoti.
Amen.
Usikubali uambiwe ongeza maombi na wewe usimame useme nilibarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Watakuingia kwa njia hiyo hiyo.
Amen.
Hapa jamani, msipaangalie hapa ndani, wachawi wapo.
Amina.
Na wanatumwa kupima ibada.
Amen.
Wanacheki.
Amina.
Wana maeneo yao ya kupima.
Amen.
Anachomeka mpa, akikuta kwa baridi anaingia hapo.
Amen.
Anasema huku ndo pa kwenda kulala leo, naogelea.
My Lord.
Unacheza na watu ambao hawana pa kulala, ni kurandaranda usiku.
Amen.
Akipata tumboni kama ndo pa baridi, amepata godoro.
Amina.
Ndio maana lazima mjipange vizuri.
Amen.
Hasa unapopewa majukumu ya kiroho mahali patakatifu kwenye Dini hakuna shida kwa sababu hamumsumbui shetani kule.
Amen. Amen.
Ila mahali ambapo wachawi wanapambana kwa sababu kuna nguvu inawaumiza, usiingie kichwa kichwa.
Hapa. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amen.
Kwa hiyo afanyaye zinaa anauza nyota zake mwenyewe.
Amen.
Kuna umaskini uliununua mwenyewe kwa gharama zako.
Amina. Amen.
Na siku zote hakuna mwanamke anayeweza kupenda mwanaume ambaye hana hela.
Amen.
Hata kama una kiuno kinene, miguu mikubwa, watakula kiuno na miguu?
Hapana.
Miguu ndio itambeba mgongoni?
Hapana.
Hana haja ya kubebwa, anataka akitoka ingie kwenye gari yenye kiyoyozi mpeleke nyumbani.
Amina.
Amechoka akikwambia sweetie, sasa hivi ndo natoka kwenye maombi, anasikia unamwambia subiria hapo hapo, nawasha gari sasa hivi nakuja kukupiga.
Amen.
Hapo mapenzi yatanoga. Ukipanda naye kwenye daladala, huku wewe mwenyewe umekanyagwa, yeye mwenyewe amekanyagwa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa umenuna na konda na yeye amenuna na jirani humu ndani, anasema yaani hili ni jamaa, si bora hata ningeishi peke yangu kuliko nimeolewa, lakini nakanyagwa kanyagwa, na tukanwa tukanwa, nafanya nini?
Amen.
Na usiombe uoe mke alafu hauna mbavu kubwa.
Amen.
Angalau watu wakimtukana unakemea kemea hapo.
Amina.
Wenyewe wanayajua, wenyewe wanayafahamu, wanaita six pack.
Amina.
Ndio majina yao, wanayajua wenyewe.
Amen.
Sasa bana, jamaa langu lina six pack.
Amen.
Havuki mtu, ni ukuta ukuta.
Amina.
Heko kujivunia. Sasa wewe umekonda, baridi ikipiga tu utafikiri kuku amenyeshewa na mvua. Kuleni mnenepe.
Amen.
Na leo nimekupa mafuta, leo ni ya ukombozi.
Amina.
Kama ulikuwa na afya ya kukauka kauka ya magonjwa magonjwa, leo unapokea nguvu mpya, unaanza kunenepa, unaanza kuinuka.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na ninyi wa mama, lisheni wa baba hawa.
Amina.
Leo mimi naongea tu kwa sababu ni siku ya kuondoa miaka 7 ya njaa na kuleta miaka ya shibe kwenye maisha yao.
Amen. Amina.
Walisheni, msinenepe wenyewe.
Amen. Amina.
Unajua ukinenepa mwenyewe tutashindwa kukubeba.
Amina.
Tunenepe wote, tuongezeke kilo wote.
Wote. Wote. Amen.
Sema amen.
Amen.
Makofi mengi kwa Bwana. Tena makofi mengi kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Nasema makofi mengi tena kwa Bwana Yesu Kristo. Yesu, haya kwa sasa. Yes. Endelea kwa amani ulipo, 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 kwa amani ulipo. Haya toto, haya toto, haya toto, haya toto, haya toto, haya toto, yes, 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 toto. Mapandikizo ya ibilisi, mapandikizo ya mizimu, mapandikizo ya majini, Yesu toa, asante Bwana. Yesu toa, Yesu toa mizigo yao, Yesu toa kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye damu, mikoba yao itoke sasa, roho zao ziondoke sasa, nguvu zao za makaburini, nguvu zao za kichawi, nguvu zao za mizimu, nguvu zao rudisha, tawanya kila mahali, tawanya kila kona. Majini yanatawanyika, mapepo yanatawanyika, mizimu inatawanyika, mizuka inatawanyika, majeshi yote ya pepo wabaya, majeshi yote ya nguvu za makaburini walizowekeza ndani ya mwili wako, tawanya sasa, geza mwili yako, tawanya sasa, geza nguvu zako, tawanya sasa, geza mamlaka yako, tawanya sasa, kwa spidi kubwa, kwa nguvu kubwa, tawanya wewe, tawanya wewe, tawanya wewe, tawanya wewe, tawanya. Sharifu, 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 Jini Sharifu, Jini Sharifu, Jini Sharifu, Jini Sharifu, Sharifu, Maimuna, Makata, tawanya, tawanya, Jini Sharifu, Jini Sharifu, Jini Sharifu, Jini Sharifu, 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 pasua viungo, pasua viungo, pasua viungo, pasua viungo, pasua viungo, pasua viungo, pasua, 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 pasua wewe, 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 pasua vibuyu. Kwa nini unapasua taratibu? Haina unapasuliwa wewe. Hebu changanya, pasua, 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 miamba yao, pasua, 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 milima yao, pasua, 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 mabonde yao, pasua, pasua, vichaka vyao, pasua, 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 pasua vibuyu, pasua vibuyu, pasua pembe, pasua vibuyu, pasua pembe, pasua tunguru, pasua madawa, pasua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, pasua, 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 pasua sasa, pasua, pasua, piga, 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 ruka juu juu, kanyaga, kanyaga sasa, kanyaga sasa, kanyaga sasa, hebu ruka, ruka juu juu, kanyaga kaskazini, kanyaga mashariki, kanyaga magharibi, kanyaga kusini, kila mahali, vibuyu vyao, madawa yao, uchawi wao, ushirikina wao, kanyaga, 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 kanyaga.
Yes, endelea kuomba, kazana kuomba sasa. Endelea kuruka juu, ruka juu. Kanyaga sasa tunguli zao. Hebu kanyaga, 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 kanyaga. Unaruka taratibu, unaruka taratibu. Kanyaga vyote, kanyaga vyote kwa jina la Yesu. Kanyaga sasa, kanyaga, kanyaga. Usikae, usikae, usikae sehemu moja, wala usitulie, ruka juu, ruka juu sasa. Endelea kukanyaga kwa jina la Yesu. Tunguli zao, madawa yao, tunguli zote. Kanyaga sasa, kanyaga ndio kwa jina la Yesu. Kanyaga, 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 kanyaga. Ruka juu, kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga sasa tunguli zao, madawa yao, vibuyu vyao. Kanyaga sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mafuta sio kwamba uyakanyage hivi mpaka mara saba. Unapiga hatua zile, unaenda uhakikishe zimetimia ngapi?
Sasa
Ndio unatoka kwenye carpet. Amen. Bwana anasema mkishawezeshwa kwenye nyayo zenu, mtakanyaga nge na nini?
Amen, Na nyoka.
Yule joka mwenye vichwa saba na pembe
10,
na yule aliyekugonga kisigino na mkia wake ukakokota theluthi ya nyota zako, na yeye Anakanyagwa na mkia wake unakatwa vipande vipande.
Amen.
Na baada tu ya kukanyaga hapo, ukifika nyumbani kuna vitu utakutana navyo nyumbani kwako.
Amina baba. Ongeza makofi kanisa. Piga makofi. Yes.
Ukiona chochote nyumbani kwako, awe chura, awe nyoka, awe panya, ukikuta amezubaazubaa, ukimkuta nyumbani ujue amenaswa baada ya mafuta ya leo.
Amina. Ehe. Ndio. Amen. Amina.
Wengine watakutana na mairizi na vitu vya ajabu kwenye manyumba zao.
Amen.
Usijifanye bingwa kuvichoma.
Ndio.
Ukisha kuvipata, pakia haraka haraka, leta hapa kanisani.
Amina.
Vije kwanza vimalizwe nguvu. Ukashindwa leo wiki yote hii, kwa sababu itakuwa ni wiki ya matukio.
Amen.
Kuanzia leo mpaka Jumapili ni wiki ya matukio.
Ehe. Ndio. Amina.
Wiki nzima chochote utakachokutana nacho ofisini, kwenye biashara yako, nyumbani kwako, kamata, leta hapa.
Amen.
Wengine watakutana na mbuzi, kondoo, kuku wa ajabu, bundi, njiwa, kimnyama wala kiumbe chochote ambapo shetani anakitumia, Yesu akikiweka nguvuni, unakichukua unakileta hapa, na wala usikiogope.
Amina baba. Amina. Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Kama una maji yale ya mfuniko mwekundu, kama utakuwa umeenda nayo, au una maji ya mfuniko mweupe, kimwagie, au mafuta kama unayo, alafu unakishika, leta hapa kanisani.
Ndio. Amina.
Sema amen. Mafuta ni kama nilivyoyaweka hapa, na mimi mwenyewe nikifungua mlango.
Amina.
Nikifungua mlango,
Yes.
moja kwa moja hapa. Kwa hiyo ukisha kukanyaga, unapita kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ndio.
Unaruka, unaenda.
Yes.
Lete viatu vyangu.
Naomba tutulie, ibada inaendelea. Tendo hili ni tendo la kiibada. Tunaomba utulivu, kaa mahali ulipo, watumishi watakuinua kitu baada ya kitu. Na Bwana Yesu akubariki sana.
Amen. Unapohesabu endelea kuomba. Kuna mahali unatoka, kuna eneo unatoka, kuna mazingira unatoka. Sasa unapohesabu hakikisha kwamba unatoka kwenye shimo, unatoka kwenye vifungo, unatoka kwenye maroho, unatoka kwenye majeshi ya pepo wabaya. Unahama leo na historia ya maisha yako inabadilika.